Haya, kama mlivyouliza, ni kweli na sisi tuliona kwenye mitandao shule moja inatangaza kwamba ina kifaa cha kupima vipaji vya watoto na kwamba wanaalikwa watoto waende wakafanyiwe vipimo hivyo. Tumetuma timu ya wadhibiti ubora na maswali ambayo tungependa tupate majibu. Moja, tulitaka kupata uhakika kwamba vifaa hivyo kweli vinapima vipaji kama inavyodaiwa. Pili, tungetaka tujue usalama wa afya na physical safety ya wale watoto wanapofanyiwa vipimo hivyo. Na tatu, tunataka tujue taarifa zinazokusanywa nyingine zinazozikawa zinahitaji faragha. Faragha hiyo ya watoto inalindwa kiasi gani? Hatujapata majibu ya kuridhisha mpaka sasa hivi. Hatujapata uthibitisho kwamba chombo hicho kweli kinapima vipaji, na mthibitishaji mmoja wapo angeweza kawa ni TBS. Hatujapata. Haya maswali hayajajibiwa. Kwa hiyo tumewaambia wadhibiti ubora, sisi Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia tuna majukumu ya shughuli zinazoendelea katika shule zote hapa nchini, shule binafsi na shule za umma. Tumewaambia wawaambie ile shule isitishe kwanza ili zoezi mpaka tutakaporidhika, tuwe na uhakika wa haya mambo ambayo tumeuliza, alafu baada ya hapo tutajua tunakwendaje. Tunalifuatilia na tutakusanya tujue ni taarifa kiasi gani zimekusanywa na za kina nani, na taarifa nyingine ambazo pengine tutashirikiana na wenzetu wa mambo ya ndani, wenzetu wa idara ya usalama wa taifa na kadhalika. Alafu tutajua hatua ya kuchukua. Kitu kikifanyika ndani ya shule wanachukulia kwamba wizara imeridhia. Ningependa wazazi wajue kwamba hatujaridhia na tumeomba hao wenzetu wasitishe kwanza, alafu tuelewane vizuri kwanza kabla ya kujua kama zoezi liendelee au liachwe moja kwa moja.